Vijana wanahitaji kuambiwa sana, kwa hivyo nafurahi sana na nimesikia pia kuna elders na nimefurahia sana kwa sababu iko balanced. Kila tamasha iwe na theme, si kukuja tu kubanjuka kuruka tu. Theme ni muhimu kwa sababu theme as in watu wakigain knowledge wata prosper sana sana vijana wakipata knowledge watapata kuendelea.
Na faida kubwa kwa sababu si mara zote tunapata nafasi ya kukutana na watu ambao wameguswa na huduma zetu na wamehudumia nyimbo zetu, kukutana nao katika wingi namna hii. Wanapotokea watu wa hivi na wanakusanya watu wengi, kama hapa leo kuna watu karibu 15,000 mpaka 20,000, tunapokutana nao kwa wakati mmoja, ina kwanza unajiweka karibu nao zaidi, kwa sababu mara nyingi labda wengine wameishia kukusikia tu kwenye nyimbo zako, wanakuona kwenye television zao, lakini leo wanapopata nafasi ya kukuona, unaona hata ile reaction ya watu wanaokuwa nayo, na inakupa kujua ni kwa jinsi gani watu wanakukubali na wanakubali kile unachokifanya.
Tunatengeneza raia wema wa Tanzania. Vijana wana mambo mengi sana. Kijana katika kundi hilo kijana unakuta ni mlevi. Katika kundi hilo unaweza kukutana na kijana ambaye anavuta bangi. Utakuta kijana watumia madawa ya kulevya. Vijana hao hao kwenye mambo ya mahusiano wanakwazana, wanakuwa na matatizo mengi. Sasa sisi tulichokiamua ni kitu kimoja. Tunahakikishaje kijana anaondokana na mambo yote haya magumu na mabaya katika maisha yake? Kazi yetu kubwa ni kuwarudisha vijana kuwa na maadili mema.
Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, na usitamani kufanana na mwingine, utakosea. Chapa yako haipo, namna yako haipo. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, kwa wengine havipo, viko kwako. Na tumeweka tamasha hili ili kukutia moyo, kuvichochea, na wewe mwenyewe uvichochee, alafu ujipange kiulaini kabisa, utoboe mtu. Nikiwaangalia hivi naona wabunge wa kesho. Nikiwaangalia hivi naona maprofesa wa kesho. Nikiwaangalia hivi naona wafanyabiashara wakubwa wa kesho. Na mnisikilize vizuri, wafanyabiashara wazuri wa kesho wanaolipa kodi. Mbona hiyo mnashangilia kidogo? Bwana asifiwe. Na waona wake kwa waume, baba na mama wazuri kwenye familia zao. Kwa hiyo usijidharau, Mungu ameweka mambo ndani yake, vipawa mbalimbali, vichochee. Una ujuzi, chochea, jaribu. Ukishindwa jaribu, ukishindwa jaribu, ukishindwa jaribu. Jaribu mpaka kieleweke.